Mimi naitwa Frank George Mwakajoka, mwenyekiti wa makamu mwenyekiti kanda ya Nyasa, lakini pia ni mbunge wa Bunge la Wananchi kupitia mji wa Tunduma. Nimekuwa mbunge miaka 5 Tunduma, nimekuwa mwenyekiti wa mtaa Uwanjani, nimekuwa diwani wa kata ya Tunduma. Niko hapa kwa ajili ya kuzungumza machache kuhusiana na hali halisi ya mji wa Tunduma na nchi kwa ujumla. Ndugu waandishi wa habari, mnafahamu kwamba serikali imetoa tangazo la bei ya mazao ya wakulima hasa mahindi, na nyanda za juu kusini au kanda ya Nyasa tunaongoza kwa kulima mazao ya chakula, na karibuni 80% ya mazao yote yanayotumika katika nchi hii yanatoka kanda ya Nyasa. Kwa hiyo baada ya tangazo lile, mimi kama mwakilishi wa wananchi na msemaji wa wananchi pia wa mji wa Tunduma na kanda ya Nyasa, nikaona ni vizuri nije studio na nizungumze na waandishi wa habari mtazamo wangu na nini nilichokiona. Serikali imetoa tangazo la bei ya shilingi 500 kwa kilo. Sasa shilingi 500 kwa kilo, kiasi hiki ni kidogo mno. Kidogo mno kwa sababu tayari gharama za uzalishaji wa mahindi zimekuwa juu sana. Unapozungumzia shilingi 500, tafsiri yake ni kwamba unasema kwamba mkulima aliyelima eka moja apate shilingi 750,000. Kwa sababu wastani wa kupata mahindi kwa wakulima wengi, wakulima wadogo wadogo ni gunia 15. Sasa gunia 15 ukifanya mahesabu unakuta, ukifanya mahesabu ya 500 500, tafsiri yake ni kwamba unafanya 500 mara 1500 kilo. Kwa hiyo ukiangalia fedha inayopatikana ni 750,000. Sasa hiyo fedha ni ndogo sana. Mimi nilitegemea kwa sababu mwaka jana serikali imenunua 800 mpaka 900. Nilitegemea serikali safari hii itanunua 950 au shilingi 900 au shilingi 800. Lakini cha kushangaza serikali imeshusha bei. Na sielewi inatumia vigezo gani vya kushusha bei ya mazao ya wakulima. Hilo ni swali ambalo najiuliza, serikali inatakiwa kujibu. Lakini jambo lingine ni kwamba serikali imepata masoko. Sasa hivi Zambia wanahitaji mahindi tani 650,000. Kongo wanahitaji tani 600,000, 500,000, lakini WFP wanataka tani, shirika la chakula duniani wanataka tani karibuni 6,000. Sasa ni tani nyingi ambazo kwa kweli tulitegemea soko letu la mazao ya mahindi Tanzania lingekuwa kubwa sana. Tafsiri yake ni kwamba wangenufaika zaidi wakulima. Kwa sababu maeneo mengi kuna tatizo la chakula. Sasa wakulima wa Tanzania sasa hawaoni kama watanufaika na hili soko lililopo. Serikali imepata soko. Nikupe mfano mmoja wa mkataba ambao umeingiwa na Zambia na Tanzania. Zambia wameingia mkataba wa kununua mahindi Tanzania kama tani 650,000, na thamani ya mkataba huo ni bilioni 650. Tafsiri yake ni kwamba serikali inauza mahindi kilo moja shilingi 1000. Hasa tunajiuliza, serikali imeamua kuwadalalia wakulima wake. Manake kama inauza mahindi kwa Zambia shilingi 1000, kwa nini inunue mahindi shilingi 500? Mimi nilitegemea kwamba serikali, kwa sababu kama kuna gharama zozote ambazo zipo, ingeweza kununua hata kwa shilingi 800. Hiyo 200 ikabaki kwenye gharama mbalimbali ambazo ingeweza kuzifanya. Na kama haitoshi, kama wanafikiri hizo gharama labda wanaona zitakuwa ni kubwa, wanaweza wakatengeneza utaratibu tu. Ni jambo la kutengeneza utaratibu tu. Serikali inaweza ikaamua kutengeneza utaratibu kwamba sasa hivi tunachokiona tunafikiri wa Zambia au wateja wetu, nendeni moja kwa moja mnunue kwenye masoko yetu ndani ya nchi, wakulima wapeleke moja kwa moja kwenye haya masoko. Kwa hiyo Wazambia watatoka huko watakuja kununua mazao sokoni. Ni jambo ambalo liko wazi kabisa. Umeshaona? Kwa wao wanachokifanya ni kutoa vibali ili waweze kupata rekodi ni mazao tani ngapi zimekwenda Zambia, tani ngapi zimekwenda Kongo, tani ngapi zimechukuliwa na shirika la chakula duniani. Hicho ndicho ambacho serikali inatakiwa kukifanya. Lakini cha kushangaza sasa hivi wao jambo hilo hawaliangalii. Wanachoangalia sasa hivi wanasema oh, tutanunua shilingi 500.
Haiwezekani serikali, hata kama serikali wameamua kuwa madalali, dalali hawezi kuwa la nusu kwa nusu na mwenye mali. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Na ikitokea jambo kama hilo, tafsiri yake ni kwamba kuna wizi umefanyika hapa. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu, Mheshimiwa Bashe kama waziri wa kilimo, nafikiri ni wajibu wako kuangalia na kujua kwamba wakulima hawa wanahitaji kutoka hapa walipo. Tukitaka kuwaondoa kwenye kilimo cha jembe la mkono kutoka kipato cha gunia 15 kwa eka na kwenda 30 mpaka 35, tafsiri yake ni kwamba lazima tuboreshe bei ya mazao yao. Sasa kama hatuwezi kuboresha bei za mazao ya wakulima na bado tunategemea kwamba wakulima hao watatoka hapa walipo, tutakuwa tunapoteza muda. Na wasiwasi mkubwa sana kwamba mwaka 2024 25 inawezekana kipato kikashuka sana kwa wakulima, kwa sababu bei hizi hawataweza kununua pembejeo. Fikiria kama mtu alitumia shilingi 700,000 na shilingi 50,000 wakati analima mwaka uliopita, leo anakuja kuuza bei hiyo hiyo. Tafsiri yake ni kwamba hata kula, hataweza kuwapeleka watoto shuleni, hataweza kufanya chochote ili mwaka kesho aweze kulima. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba wakulima wengi watapunguza sana uwezo wa kuzalisha, kwa sababu tayari bei hizi haziwalipi kabisa. Kwa hiyo mimi naishauri serikali kwamba iamue kuweka bei, hata kama itapunguza sana, iweke shilingi 800. Hii 600 ambayo wanaizungumza, si Dodoma 600, Dar es Salaam 600. Unajua unafika mahali mpaka unashangaa, hivi Dar es Salaam kuna mashamba wapi ambao wamewekewa 600? Yaani tafsiri yake ni kwamba mfanyabiashara ambaye atasafirisha mazao kutoka maeneo mengine apeleke Dar es Salaam ndo auze 600. Unakwambia Dodoma wanawekewa 600. Kwa nini 600 Dodoma? Sababu ninaamini kabisa kwamba pembejeo ya mbolea kutoka Dar es Salaam, kutoka bandarini kuja Dodoma ni jirani zaidi kuja tofauti na kuja Songwe, ni tofauti na kwenda Rukwa, ni tofauti na kwenda Songea, ni tofauti na kwenda Mpanda kule Katavi. Kwa hiyo hiki ambacho kinaonekana hapa sasa hivi inaonyesha serikali inashindwa kufanya utafiti wa kutosha na kuamua ni namna gani watatengeneza bei ambayo itakuwa ni muhimu kwa wakulima. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni wawakilishi wa wananchi. Na kama bunge ni wawakilishi wa wananchi, kila malalamiko yanayotokea kwenye halmashauri mbalimbali, bunge linahitaji kujibu hoja hizo, iwe kwenye vikao, iwe kwenye mikutano ya hadhara na maeneo mengine. Kwa hiyo mimi nakumbuka mwaka 2018 kulikuwa na mvutano mkubwa sana kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na ushuru wa mazao. Kilichotolewa pale ni kwamba tulipitisha kwamba kila halmashauri, yani kila gunia moja la kilo 100 litalipishwa shilingi 1000. Kipindi kile mahindi yalikuwa yanauzwa shilingi 100, yalikuwa yanauzwa shilingi 50,000. Tafsiri yake ni nini? Ni kwamba ilitakiwa 2% ya soko. Yaani 2% ya soko ndio inatakiwa ilipwe kwenye ushuru. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo yalipitishwa na bunge. Na ndio maana hata juzi wakati nimeona kuna wanalipia shilingi 1500, nilimpigia Hasunga na nimemwandikia message ziko hapa ningewaonyesha. Nimuuliza mmebadilisha sheria, kwa sababu sheria niyoiacha ndio hiyo. Anasema sheria hazijabadilika, ndio zile zile. Sasa kama sheria ni zile zile, tafsiri yake ni kwamba hao wanavunja sheria. Na ndio maana hata wafanyabiashara, hebu fikirieni wafanyabiashara wenyewe. Wafanyabiashara katika nchi hii, tuchukulie kwa ujumla wafanyabiashara. Tunasikia mara nyingi wanasema serikali imevuka malengo. Lakini serikali haiwezi kufanya tathmini kwa nini imevuka malengo. Kikubwa sio kuvuka malengo, kikubwa ni kuangalia, je, ustawi wa wafanyabiashara wetu ni mkubwa? Sasa unaweza ukavuka malengo kwa kuwahalasi wafanyabiashara, kwa kuwaumiza kwa sababu ya bei ya gharama kubwa au nani kubwa, kodi kubwa, ukasema umevuka malengo. Faida yake ni ipi? Kwa hiyo hoja kubwa sio kuvuka malengo. Hoja kubwa ni kuangalia tumekusanya kile ambacho tulikihitaji, lakini je, ustawi wa biashara za wananchi, malalamiko ya wananchi huko chini yako katika hali gani? Hicho ndio kikubwa. Kwa hiyo ndio wajibu wa serikali. Wajibu wa serikali sio kukaa tu kukusanya, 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 watu wanalia wasikilizi, watu wanalalamika wasikilizi, ndio hicho kinatokea sasa, watu wanaanza kugoma na mambo mengine. Kwa hiyo hatutaki kufika huko. Hata wakulima itafika mahala atagoma. Kama serikali inafika mahala inawatengenezea kiwango kidogo tofauti na uzalishaji, wakati wao wameamua hiyo ndio kazi yao.
Sasa hawawezi kuacha kufanya hiyo kazi, badala yake wanaweza wakafika mahala nao wakagoma au wakaacha kulima, kwa sababu mtu anayelima, kwa mfano mtu analima labda eka 50, analima eka 100, huyo ni mtu mwenye mtaji mkubwa tu. Anaweza kaamua leo akasema ngoja niachane na mambo ya kilimo nikafanya biashara sehemu nyingine, anaweza. Lakini kulima, kuingiza mtaji kwenye kulima, tafsiri yake ni kwamba ameamua kuisaidia serikali kuhakikisha kwamba isikose chakula, kwa sababu chakula kikikosekana serikali haitafanya maendeleo, itakwenda kuchukua zile fedha za maendeleo, itakwenda kutafuta chakula, kama ambavyo tunaona Zambia wanafanya, Kongo wananunua sasa hivi. Tafsiri yake ni kwamba hizo fedha chakula kingekuwepo mle ndani, wasingekuja huku kununua chakula, wangezitumia zile fedha kujenga barabara na mambo mengine.